Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tukiwa bado kwenye vuguvugu la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako ama hakika kumekuwa na joto la hali ya juu, kila timu ikihitaji kujiimarisha kunako msimu ujao, lakini timu zingine zikijiandaa katika mashindano ya kimataifa kama klabu bingwa barani Afrika, ambako Simba Sports Club wanarejea kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuibuka mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao watakabidhiwa kombe lao katika mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar kule Morogoro Jamhuri, ambako inasubiriwa kwa hamu. Lakini kwenye vuguvugu hili la usajili ametajwa beki wa kulia wa Simba Zana Coulibaly huenda msimu huu ukawa mwisho ndani ya kikosi hicho baada ya uongozi wa timu hiyo kudaiwa kuwa katika harakati za kutafuta mbadala wake. Hali hiyo inayotokana na kila kinachodaiwa kuwa mchezaji huyo mwenye mbwembwe nyingi uwanjani hushindwa kuonyesha kiwango cha juu kinachosababisha akasajiliwa na timu hiyo. Uongozi wa Simba hivi sasa unadaiwa kuwa katika mazungumzo na wachezaji wawili wa Lipuli kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Coulibaly. Habari kutoka ndani ya Simba zimedai kuwa uongozi unafanya mazungumzo na William Alushan Agalas ambaye na Haruna Shamte ambao wote ni wachezaji wa Lipuli Football Club. Wachezaji hao kwa sasa pamoja wamewahi pia kuitumikia timu ya Simba nyakati tofauti tofauti kabla ya kuondoka kwenda kutafuta maisha mengine ya soka nje ya timu hiyo. Mmoja kati ya wachezaji wanaoweza kusajiliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Coulibaly ambaye ina uwezekano mkubwa akaachwa, anayesajiliwa atakuwa kusaidia na Shomari Kapombe ambaye atapona muda si mrefu na muda mwingi alikuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha baada ya kuumia akiwa na kikosi cha Taifa Stars, ya kusema chanzo hicho cha habari. Alipoulizwa kuhusiana na Galas mwenyewe amesema kuwa ni kweli tetesi hizo, hata mimi nilizisikia hivyo, bado sijazungumza na kiongozi yoyote wa Simba kuhusiana na ishu hiyo, ila ikitokea wakaja basi nitaingia na kufanya masababu za soka ndio kazi yangu. Naye Shamte alizuga kuwa Simba bado hawajamwambia chochote kuhusiana na ishu hiyo, lakini kuna baadhi ya timu kama vile Yanga wao ndio waliozungumza nao. Hata hivyo wakija, mimi sina tatizo, kikubwa ni kipato na soka ni kazi yangu. Huyo ni Haruna Shamte. Kumbukwe kwamba Shamte alishawahi kuwa katika kikosi cha Simba katika nyakati mbalimbali pia kabla ya kwenda kutafuta ugali katika timu nyingine mbalimbali ambazo aliweza kuzitumikia. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai.